Sisi tunaamini kwenye mzungu, tunaamini kwenye fedha, lakini fedha haichezi. Unaweza ukawa na fedha, unaweza ukawa na wazungu, lakini msifanye vizuri.
Sawa, wewe ni mshabiki wa Simba. Turudi kwenye klabu ya Yanga, mchezaji gani ambaye unamhofia huenda pale mkikutana Simba na Yanga?
Sema mzuri, sio namuhofia. Wachezaji hata ukutane na Messi, ukutane na Cristiano Ronaldo, mwalimu anaweza kutafuta solution na yule mtu akamzuia. Maana yake kwamba hakuna kwenye positive kuna negative. Mtu yoyote ambaye ana ubora katika hili ujue ana madhaifu kwenye hili. Sasa Yanga wamefanya usajili mzuri, wana wachezaji wazuri miaka hii, mwaka jana wamefanya usajili huo, lakini mimi Yanga pale na mheshimu zaidi Feisal Salum Fei Toto. Kwa sababu Feisal anaibeba timu katika mechi ngumu. Anaibeba timu kwenye mechi ngumu, anaibeba timu, anaweza kukupa matokeo katika mechi usiyotarajia. Mfano mechi ya juzi hapa, Mayele yupo ndani hajapata goli. Moro nani wote, Morrison wapo, nani wote wapo, lakini hawajapata goli, ila Feisal kaingia sabu mechi na Azam kawapatia mabao mawili. Yeah.
Kwa hiyo sasa wewe kwa sababu unasema unamheshimu sana Fei Toto, ukipata fursa ya kuweza kumpatia zawadi utampatia zawadi gani?
Zawadi naweza nikamwambia tu ushauri kwamba kucheza Simba au Yanga sio kumaliza mpira au kumaliza kila kitu kwenye soka. Anatakiwa awe na mawazo ya kwenda mbele. Kwanza ni Mtanzania ambaye anaweza kuja kutusaidia timu ya taifa. Cha pili, katika maisha yake mwenyewe akajiendeleza, akatengeneza rekodi zake. Maanake asifikirie tu kucheza Yanga, kucheza Simba ndo kamaliza mpira. Afikirie yeye siku kwenda kucheza mbali. Ujue Simba na Yanga wana tamaduni zake za tofauti na nchi nyingi na mipira ya watu sehemu nyingi. Simba na Yanga unaweza ukapendwa hata kama una kiwango kidogo, ili mradi tu kwa sababu unamfungaga Simba au unamfunga Yanga, na wakakupa sifa nyingi na nini. Ndio maana ukiangalia wachezaji wengi wanaenda nje wanarudi, wanaenda nje wanarudi. Ukija kuangalia ile heshima wanayopata Tanzania kule nje hawaipati. Maana yake anakuwa kama vile tuseme yupo disappointed kwamba da, nikiwepo Tanzania napata heshima hii, napata heshima hii, napata hiki, napata hiki, lakini katika nchi zingine hivyo vitu vipati. Hapa watu ni wachizi mpira Afrika. Tanzania inaweza ikashika nafasi ya pili au ya tatu kwa watu machizi mpira, hasa vilabu vyao vikubwa. Yeah.
Sawa, sasa neno lako la mwisho kwa wadau ambao wanakutazama sasa hizi.
Mimi neno langu la mwisho nalipeleka kwa viongozi wa Simba. Yeah. Kwa sababu Simba ni klabu kubwa na ina malengo makubwa, lakini ina mambo mengi inaendesha sio kwa professional. Ukiangalia kuna mambo mengi yanajitokeza, ukija kuyachunguza kiundani, yani hayapo kiprofessional ya mpira. Wabadilike ili sisi kama mashabiki tunayependa Simba tuendelee kupata raha. Unajua kufungwa timu au kushinda haimaanishi kama ile timu ipo bora au haipo bora. Ila watu wanaangalia vitu vingi. Unaangalia namna benchi la ufundi, viongozi, namna wanavyoendesha mambo. Unagundua hii timu yangu kwa mwaka huu iko vizuri. Tumesajili wachezaji, lakini wachezaji wengine hawakufaa kuchezea Simba, lakini wamesajiliwa. Ukija kuangalia utakuta ndo mambo yale yale ya Kiswahili 10% na nini. Mchezaji ukimwangalia kabisa huyu na walioko Simba ni wazuri kuliko huyu mnayemleta mgeni. Lakini analetwa mchezaji mwenye uwezo mdogo na anakuja pale anakaa benchi. Tubadilike, tuangalie football inasema nini au inataka nini.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.